Tuweze kurahisisha biashara zetu, tuweze kuingia kwenye masoko ya nchi jirani. Itapendeza tukimaliza reli humu ndani Tanzania, lakini ni vizuri zaidi tukimaliza, lakini tuende kwenye nchi za jirani, tuunganishe huko ili tuweze kutumia na fedha hii tunayoikopa, tuweze reli hii ifanye kazi, izalishe na turudishe. Na naomba niseme jambo moja, tunapozubaa sisi hapa Tanzania hatuko peke yetu, tumepakana na nchi kadhaa. Tuna njia tunazozitumia sisi kujenga reli, kupanua bandari, sijui kujenga meli, nchi jirani zinafanya hivyo hivyo, na resi zetu ni kuikimbilia nchi ya DRC, kwa sababu DRC ni nchi kubwa, ni soko kubwa. Kwa hiyo kila mtu, kila nchi inatoboa njia zake ili tufike huko. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mnaosimamia hii sekta, tuendeni, mimi niko pamoja nanyi, tutasimama kuangalia mikopo inayotufaa tukiongozwa na gavana wa Central Bank, atatuongoza wapi, na waziri wa fedha yuko hapa, mikopo gani inatufaa tutachukua, tumalize reli hii na tumalize kama tulivyopanga, ili reli ifanye kazi, itengeneze fedha tuweze kulipa mikopo tunayoichukua. Aidha, tuna mpango wa kujenga vipande vya reli vya kutoka Uvinza hadi Musongati Burundi, na kuendelea kama nilivyosema hadi DRC na Isaka hadi Kigali Rwanda. Vipande hivi vya reli vitajengwa kwa ushirikiano na nchi za Burundi, DRC na Rwanda. Mwezi uliopita tulikuwa twende kwenye mkutano wa kunegotiate, kujadiliana na watoaji fedha, sisi DRC, Rwanda, Burundi, pale Ivory Coast. Tukakutane nao, tukubaliane nao watoe fedha kwa ajili ya vipande hivi vilivyobaki. Bahati mbaya COVID likaanza wimbi la 4 ikatuzuia, hatukuweza kwenda. Lakini nataka niwaambie Watanzania kwamba mipango iko njiani. Nchi tatu hizi tutakaa na Benki ya Maendeleo ya Afrika, tutajadili na tuone jinsi tutakavyoweza kupata fedha kwa sote watatu na kuweza kukamilisha vile vipande ambavyo vitatuunganisha hadi kufikia DRC. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba au nishawishi taasisi mbalimbali za fedha ulimwenguni na hata hapa ndani kushiriki katika kugharamia ujenzi huu. Ni ujenzi ambao ni mkubwa lakini wenye malengo makubwa ya baadaye. Ujenzi wa reli hizi utasaidia kuunganisha nchi yetu na nchi jirani zinazotumia bandari ya Dar es Salaam kusafirisha mizigo yao. Kama nilivyosema, East Africa hapa bandari ni nyingi na kila bandari inahangaika kuunganisha, kusafirisha mizigo mingi kuliko mwenziwe. Lakini tumebahatika na kwa upendo wa Mungu, Tanzania ametuumba kama lango la kuingia Afrika kote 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 kote. Kwa hiyo ni vyema tukaitumia hiyo fursa vizuri na tusizembee. Na ndio maana tunatangaza vipande vingi vya reli vikiwa na gharama kubwa bila kujua tutavijengaje, lakini kwa uwezo wa Mungu tena atatusimamia na tutajenga. Tunaamini kwamba kukamilika kwa miradi hii kutaifanya nchi yetu kuweka msingi mzuri katika ukuaji wa uchumi wake, kwani miundombinu ya reli na bandari itadumu kwa muda mrefu usiopungua miaka 100. Kwa hiyo tunakopa leo, lakini kwa faida kubwa ya mbele, kwa muda mrefu mbele. Hivyo ni dhahiri kuwa yajayo yanafurahisha. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, pamoja na utekelezaji wa ujenzi wa reli ya SGR, mara itakapokamilika reli hii itahitaji vifaa vya uendeshaji ikiwemo mabehewa ya mizigo, mabehewa ya abiria na vichwa vya treni. Kwa kulitambua hilo na kuepuka makosa tuliyofanya kwenye miradi iliyopita, serikali imeshaingia mikataba ya ununuzi wa mabehewa ya abiria 89, vichwa vya treni ya umeme 19, seti za treni za kisasa yani electrical multiple unit 10 zenye behewa 80. Mambo yote hayo yana gharama jumla ya dola za Kimarekani milioni 381, 428, laki 428, 465.
Pia serikali inaendelea kukamilisha ununuzi wa mabehewa ya mizigo 1430, kwa sababu kama tulivyosema reli hii lengo kubwa pamoja na kusafirisha watu, lakini ni mizigo kwenda nchi jirani. Kwa hiyo mabehewa ya mizigo ni 1430, tumeshaweka oda yake, tunakamilisha taratibu za manunuzi, na haya yatakuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 127,206,300. Nitumie fursa hii kuagiza Wizara na Shirika la Reli Tanzania kuhakikisha kuwa inasimamia kwa karibu ili kasi ya ujenzi iendane na kasi ya kusimamia ununuzi wa vifaa hivyo. Hii itafanya vifaa viwe vimekamilika sambamba na kukamilika kwa ujenzi wa reli. Vinginevyo, miundombinu ya reli itakamilika huku tukisubiri kuwasili kwa vifaa. Kwa hiyo muweke mkazo kwenye ununuzi wa vifaa pia, ili tunakamilisha reli, tunaanza majaribio, vifaa vingine vinakuja, tunakwenda kwa vipande ambavyo vitakuwa vimekamilika. Tuhakikishe kuwa ubora wa vifaa vinavyonunuliwa na reli inayojengwa unaendana na thamani ya fedha. Nataka nisisitize hapa, ujenzi wa vifaa tunavyonunua na reli inayojengwa iendane na thamani ya fedha. Kwa nini nasema hapa? Nasema hivi kwa sababu miezi michache niliyokaa kwenye serikali hii nimeona mambo mengi sana ambayo huko nyuma hayakuwa yakifanyika, lakini sasa hivi yanataka kuanza kufanyika. Na mimi nataka kusema sitakubali yafanyike, kwamba mradi unasimamiwa na wizara yenye sekta inayohusika, na sekta inayohusika inakwenda na mchakato wa manunuzi. Mkandarasi anapatikana. Mkandarasi anapopatikana ana wasemaji wengi ndani ya nchi. Huyu kamsemea hili, huyu kamsemea hili, huyu kamsemea hili, huyu kaja na hili, huyu mitandao imesema, sijui nani kasema. Na yote hayo hakuna free lunch, hasemewi bure. Watu wanasemea wakijua watavuna hapo kwa huyo mkandarasi. Sasa nasema mimi sijali mkandarasi akisemewa na watu elfu. Nachotaka kusema, tunachotaka kama ni reli, ni reli yenye viwango tulivyokubaliana. Sasa akienda huko kulipa wanaomsemea, akienda huko kulipa nani la kwake. Mimi nataka reli yenye viwango tunavyokubaliana. Na niwaombe sana TRC, wizara na wale wanaosimamia kwa upande wetu waende wakasimamia ujenzi wa reli. Tumesema hapa reli hii itakuwa na miaka mingi baadaye. Hatutaki kuona baada ya miaka 4, 5, 6, 10 reli inakuja na ubovu mkubwa simply kwa sababu imejengwa ilivyojengwa tu, fedha ziligawanywa. Hapana. Nataka mkasimamie viwango vya reli, ijengwe kama inavyokusudiwa. Kwa hiyo tukumbuke hizi ni fedha za Watanzania. Hivyo tusifanye manunuzi yasiyo na tija wala vifaa visivyo na ubora au kuchelewa kufika kwa vifaa. Hatutafumbia macho hayo. Hata kama reli itaharibika miaka 3 baadaye, lakini tutawajibishana, whether upo hupo, mkandarasi ameondoka yupo, tutashikana. Tutashikana. Lazima reli iende kwa specification, vifaa vije kwa specification tulizokubaliana. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, kama nilivyoahidi, nilivyokula kiapo cha urais na hata hotuba yangu ya bungeni tarehe 22 Aprili 2021 kuwa serikali itaendelea na ujenzi wa miradi ya kimkakati ikiwemo mradi huu wa kukamilisha kwa wakati na kukamilisha kwa wakati ili kukuza biashara baina ya Tanzania na majirani zetu na hivyo kuwa kichocheo cha ukuaji wa uchumi wetu. Niliahidi kuendeleza mema yaliyopita, yaliyopo na kuanzisha mema mapya. Ujenzi na utekelezaji wa miradi yote iliyoanzishwa na inayoendelea tutaendelea kuisimamia na kuhakikisha inakamilika. Sasa kuna wale ambao walipenda sana kuona miradi hii haiendelezwi na wanathubutu kusema Kwamba miradi hii imeshindikana, haiendelezwi. Pamesemwa hapa, wakandarasi hawadai hata senti moja, ila serikali inadai kazi. Vivyo hivyo kwa miradi mikubwa mwingine. Ujenzi wa bwawa tunakwenda nao vizuri, hatudaiwi, tunadai kazi. Na miradi mingine yote iliyoachwa tunakwenda nayo vizuri. Na mkipita pita huko mtaona kwamba hakuna mradi uliosimama. Mkipita mabarabara ya Dar es Salaam kazi inaendelea. Ujenzi wa sijui Kigongo Busisi daraja linaendelea. Ujenzi wa mabarabara huko mikoani yanaendelea. Hakuna mradi uliosimama. Miradi yote inaendelea. Nataka kuambia Watanzania tutasimamia miradi iendelee. Kwa hiyo kama walidhani kutakuwa kunasimamishwa miradi ili wapate la kusema, halipo. Halipo. Tutaendelea na ujenzi wa miradi. Kuna jitihada za kutuvunja moyo kwenye mikopo. Hakuna nchi isiyokopa. Hata hizo zilizoendelea wana mikopo mikubwa kuliko ya kwetu. Tutakopa tumalize miradi ya maendeleo ili tuendelee. Kwa sababu ukikopa unajenga sasa kwa haraka. Unajenga sasa kwa haraka kuharakisha maendeleo. Ukisubiri ukusanye za kwako utamaliza lini kujenga? Mradi wa matrilioni unasubiri ukusanye za kwako, utaumaliza lini? Lakini kopa, tengeneza, kusanya, nenda kalipe. Pole pole. Na wakopaji wanakupa muda miaka 20. Ni kujua tuko negotiate kwenye mikopo. Tumekopa concession loan, mkopo wa masharti nafuu, miaka 20, unakudhuru nini? Lakini maendeleo yanakuja haraka. Tumekopa kweli concession loan miaka 20, na baada ya kuonekana tumefanya vizuri kwenye mambo ya maendeleo ya jamii, tumeongezwa 375 za concession loan, ukiacha zile ambazo tumegawa kwenye maendeleo ya jamii. Shirika lile lile limetupa tena kwa concession milioni 375 miaka 20. Unakosa nini? Unaharakisha maendeleo, utakusanya polepole uende ukalipe. Sasa kwenye hoja zile ambazo sizielewi, ndugu wananchi na wageni waalikwa, pamoja na faida za kupunguza gharama na muda wa usafirishaji baada ya mradi kukamilika huu wa reli, tunajenga kupunguza gharama na muda wa usafirishaji, kwa sababu sasa hivi malori ndio yanafanya hiyo kazi. Lakini kufanya kazi kwa malori kuna changamoto zinajitokeza. Kwanza, emission. Hatuendi na ulimwengu unavyotaka. Ulimwengu unataka tupunguze uzalishaji wa moshi, carbon dioxide yale tuyapunguze, na ndio maana tunajenga reli. Reli hii ni ya umeme, haitatumia fossil oils, haitatoa moshi, ni umeme. Ni kuhakikisha tuna umeme wa kutosha, tuna umeme ambao uko stable, tuna umeme reliable. Ndio reli hizi zitakuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo tutapunguza malori njiani, tutapunguza gharama za kutengeneza mabarabara, tutapunguza uzalishaji wa hayo carbon dioxide, tutapunguza gharama za usafirishaji, kwa sababu usafiri wa reli ndio usafiri wenye gharama nafuu. Lakini pia mizigo itakwenda kwa wingi sana. Kichwa kimoja kimebeba mabehewa 50, 30, 100, mamizigo mangapi ukilinganisha na usafiri wa malori? Kwa hiyo ndugu zangu, tutakopa tutujenge,